Aina ya kombora linalobeba makombora mengine ndani limelipuka muda mfupi baada ya kupaa. Kombora hilo lilirushwa na Korea Kaskazini likiwa linatokea uwanja wa ndege karibu ya Pyongyang. Tovuti ya ufuatiliaji yenye makao yake makuu nchini Korea Kusini imesema vipande vya kombora hilo huenda viliangukia katika viunga vya mji mkuu wa Korea Kaskazini. Jeshi la Marekani limelaani jaribio hilo na kuitaka Pyongyang kujiepusha na vitendo vingine vya kuvuruga utulivu. Korea Kaskazini imefanya majaribio 9 ya silaha ndani ya mwaka huu. Zaidi ya wanajeshi 10 wa Kenya wameuawa na bomu lililokuwa limetegwa kando ya barabara kusini mwa Somalia. Wanajeshi wengine 5 wamejeruhiwa vibaya wakati gari lilipogonga kifaa cha kulipuka katika eneo la Gedo karibu na mpaka wa Kenya na Somalia. Majina ya wanajeshi waliouawa bado hayajafahamika, lakini mgombea wa zamani wa kiti cha urais amesema mdogo wake ni mmoja wa wale waliouawa. Kikundi cha Al-Qaeda na kinachohusiana na Al-Shabaab kimelaumiwa, ambacho kimeshawahi kufanya mashambulio kama hayo huko nyuma dhidi ya raia na vikosi vya usalama. Athari za kifedha zinazotokana na vita nchini Ukraine tayari zimeanza kuonekana kwa bei za mafuta zikiongezeka na tahadhari kwamba gharama zaidi ya nishati zitazidi kuwa juu siku za usoni. Huku Uingereza ikijiandaa kuachana na kuagiza gesi na mafuta kutoka Urusi mwishoni mwa mwaka, ikiwemo kuacha kuagiza na kupiga marufuku uagizaji wa mafuta kabisa kutoka nchini humo. Je, ni kwa kiasi gani mataifa ya Ulaya yanategemea kuagiza nishati kutoka Urusi? Zawadi Machibya anaarifu zaidi.
Gesi ni moja ya rasilimali muhimu kwa Urusi. Wakati vita vya Ukraine vinalazimisha mabadiliko makubwa katika usambazaji wa nishati, pia kuna athari za mabadiliko ya tabia nchi.
We can actually
Kimsingi tunaweza kutumia hali hii kuamka kutokana na mahitaji yetu makubwa na kusema sasa ni wakati wa kukatiza mazoea yetu ya kwenye nishati ya kisukuku na kuhamia kwenye nishati ambayo ni mbadala zaidi na kukatiza utegemezi wa gesi na mafuta kutoka Urusi.
Urusi ni muuzaji mkubwa wa gesi nje ya nchi. Kwa hiyo gesi ya Urusi inakwenda wapi? Kwa sasa asilimia 40 ya gesi inayotumiwa na Muungano wa Ulaya inatoka Urusi. Lakini baadhi ya nchi ni tegemezi zaidi, kama Finland ambayo inaagiza karibu ya gesi yake yote. Kwa Ujerumani ni karibu nusu, kwa Uingereza ni pungufu ya asilimia 5. Lakini bei za shirika la Uingereza la British Gas zinaathirika moja kwa moja na mabadiliko ya bei katika masoko ya dunia. Mabadiliko ya tabia nchi. Kuna njia gani mbadala wa kupata gesi kutoka Urusi?
The one thing we
Kwenye sera ya nishati hatutakiwi kuruhusu dhana kwamba dunia ina upungufu wa gesi LNG. Ni ufunguo wa hilo. Kuna gesi nyingi tu, lakini itahitaji mzunguko katika uwekezaji kutuchukua kutoka hapa kwenda kule. Ndiyo maana tuna tuta hili la mipango ya muda mfupi.
Na makaa ya mawe yanaweza kurejea. Nchi kama Poland inayo mengi tu, lakini ni suluhisho la muda mfupi. Mpango wa muda mrefu ni kuachana na nishati kisukuku kabisa. Hii ina maana ni kuimarisha nishati mbadala za jua na upepo. Ujerumani kwa mfano, ilikuwa inapanga nishati yake yote iwe ya mbadala ifikapo mwaka 2040, lakini sasa imepunguza kuwa hadi mwaka 2035. Pia kuna msukumo wa kuhamia kwenye hidrojeni safi inayochukua nafasi ya gesi, lakini teknolojia haijafika huko na ni gharama.
Hatua nyingine ambayo pengine raia wa Muungano wa Ulaya wanahitaji kufikiria ni kupunguza matumizi ya vipasha joto thermostat msimu wa baridi kwa nyuzi joto kadhaa.
Wanasayansi wa Umoja wa Mataifa hivi karibuni walionya kuwepo kwa njia ndogo tu ya kuepuka athari za joto duniani. Sasa tunaona zaidi matumizi ya nishati kisukuku ya muda mfupi yanaongezeka na yanaongeza uchafuzi wa hali ya hewa zaidi.
I think it might be a bit of a battle in a way between
Nafikiri ni vita kidogo kati ya nishati safi na nishati mbadala ya kisukuku.
alternative fossil fuel sources. But I do have a feeling that this will actually accelerate
Lakini nahisi tunaweza kuhama kabisa kwenye uzalishaji wa hewa ya ukaa kwa sababu suluhisho linalotolewa lina mashiko.
energy transition because the solutions offered.
Teknolojia ipo na pia si ya gharama.
Si suala la shida ya gesi peke yake. Kuna mafuta pia. Urusi inauzia Ulaya mafuta yake kwa zaidi ya nusu. Uingereza imesema itaachana na uagizaji kutoka Urusi mwishoni mwa mwaka huu, Lakini itahitaji kutafuta mbadala. Kwa sasa gesi ya Urusi bado inatiririka kuingia Ulaya. Nishati ya uhakika zaidi. Zawadi Machibya, BBC.